Basi nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmefika, na kufika kwenu ndiyo kwenda kufanikisha maono mazima ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka kupeleka maendeleo jumuishi, mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu kwa wananchi wake. Ni kupitia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo imeainisha watu wote nchini. Tupo milioni 61.7 hivi. Sasa watu hawa milioni 61.7 wote kwa pamoja tunafahamu kwamba zimetumika fedha kwenda kukusanya taarifa hii ambayo hukusanywa kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo kama taarifa hii inakusanywa kila baada ya miaka 10, basi hatuna budi sisi ambao tumepewa dhamana, hasa wakurugenzi wa sera na mipango ya nchi hii, kwamba ni lazima sasa tuende tutumie data hizi tukapange mipango jumuishi. Wa Wizara ya Maji waone maji sasa yatakwenda kwa asilimia ngapi, kwa sababu tunafahamu sasa kila kijiji, kila kitongoji, kila mtaa, kuna idadi ya watu wangapi. Vivyo hivyo Wizara ya Afya, vivyo hivyo wizara za kilimo na wizara nyingine zote, sekta zote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuratibu kufika kwenu hapa. Na lengo kubwa sana kama alivyozungumza kaka yangu Musiba, hii ni serikali moja. Tunavyoenda tuko kwenye maandalizi sasa ya kupanga bajeti ya mwaka 2023/24. Bajeti hii itumie chanzo cha sensa ya watu na makazi. Sisi wote ni mashahidi wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakati walivyokuwa wanahamasisha wananchi, waliwaambia sasa nendeni mkashiriki katika zoezi la sensa. Asitokee mtu asihesabiwe, kwa sababu usipohesabiwa na lako halipo. Twende tukatende haki hii. Sisi maafisa, sisi wakurugenzi tunaoshughulika na sera na mipango ya nchi hii. Kwa hiyo jukumu la msingi kubwa sana kwa ofisi hizi mbili za takwimu ambao tupo hapa kwa dhamana ya sheria ya takwimu sura ya 351 inatupa kama chombo cha serikali, a public autonomous office, kwamba sasa twende tukae na nyinyi, tuwapitishe kwenye maeneo ambayo mnayahitaji, ili tukienda kupanga bajeti ya wananchi isipelepele, tupange sawa sawa kuendana na idadi ya watu waliopo katika maeneo ya utawala nchi nzima. Hiki ndicho jambo la msingi. Tusipunje huku, tusiongeze huku, tusiende. Twende kwa mahesabu kamili. Twende kwa kitu tunachoita evidence based. Tusiende na opinion, kwa muamua tu hivyo. Kwa hiyo sisi tutakuwa na nyinyi hapa kupitia hiki ambacho tumekiandaa. Lakini tulisema tuna mahitaji na mengine ya takwimu. Sote kwa pamoja tukae hapa tuzipitie hizo takwimu ambazo zinaenda kwenye bajeti yetu. Lengo ni kutumia chombo hiki cha serikali kitoe takwimu moja isiyokinzana ndani ya serikali. Ikitoka takwimu ya Wizara ya Kilimo ndani ya bajeti ya mwaka 2024, basi na huyu mtakwimu mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria ambayo ndio sheria imepewa, basi iwe takwimu ile ni sawa sawa kabisa. Vivyo hivyo viwanda, vivyo hivyo sekta ya maji, vivyo hivyo sekta zote kwa ujumla. Kwa hiyo ni tutapitia takwimu hizi za sensa ambazo karibu 60% ya viashiria vyote tunavyoenda kuvitumia kupanga bajeti ya wananchi wetu waliotupa ridhaa ya kuiongoza serikali, basi tatoka kwenye sensa ya watu na makazi. Takwimu zile nyingine ambazo tunaziita administrative data ambazo mnazo, basi na zenyewe tuleteni tuone kama zina make sense out of what you want to estimate. Hichi ndicho kitu cha msingi sana, na ndio maana nimeishukuru sana ofisi ya serikali ya Waziri Mkuu. Ni kikao cha kwanza kufanyika cha namna hii. Nafikiri ni kikao cha kwanza kimefanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita ya kujadili matumizi ya data zitakazokwenda kuingia kwenye bajeti ya serikali. Ni kikao cha kwanza. Kwa hiyo kikao hiki kiwe role model Kwamba serikali yetu tunaendelea kufanya kazi kwa kushirikishana. Kwa hiyo niseme kwamba sisi wataalamu tupo hapa leo na nyinyi kabisa, na pia nimeomba na wataalamu wenzangu ambao tayari walishatoka kwenye utumishi wa umma lakini tunao hapa. Yuko former Director General wa National Bureau of Statistics Mr. Cletus Mkai. Unaweza ukasimama wakakuona mzee Mkai. Ameshiriki sana huku kuandaa hizi budget na kila kitu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tuna krimu hapa kweli kweli ya kuweza kupata taarifa ambazo zitatupeleka wapi tunakotaka kwenda. Baada ya kusema hayo, wataalamu wenzangu, tufanyie kazi haya. Tukirudi maofisini kwetu, kama kuna jambo ambalo tunaliona halipo sawa sawa in terms of data, mimi naomba basi tu turudi kwetu sisi haraka tu. Tuseme iwe tu hivi, rudi tu haraka tu. Sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunafanya kazi masaa 24. Kipaumbele chetu sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, wafanyakazi wote, ni kazi 24 hours. Kwa hiyo ukipiga simu, kuna data hii ina shida, sisi tutakwambia subiri ndani ya dakika 5, dakika 10, tunakupatia data yako. Unaenda kufanyia kazi vizuri kabisa. Baada ya kusema hayo basi naomba niishie hapo na niwakaribishe sana, tuchape kazi kweli kweli, tuinue maono ya serikali ya awamu ya 6. Hichi ndicho kitu cha msingi tu. Wakurugenzi wa sera, sera ndio nyinyi mmesimamia. Tunafuata nyinyi sisi wa takwimu ili twende tukawape macho kwamba sera hii ina tatizo hili. Tuweke mpango huu ili usukume ile sera iende mbele. Hicho ndicho kitu tunachotaka kukiona ndani ya serikali ya awamu ya 6. Basi niwashukuru tena na asante sana, niwatakie kila laheri katika majadiliano haya. Asanteni sana na karibuni.
Matokeo ya sensa ya sita, mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.